Mimi Halima Abdallah Bulembo nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Sixtus Raphael Mapunda. Nakiri pia kuwapokea wakimbiza mwenge 6 wa uhuru ambao wataongozwa na ndugu kiongozi wa mwenge ndugu Godfrey Eliakimu Mzava. Mwenge huu wa uhuru utakimbizwa katika wilaya yetu ya Kigamboni katika kilomita 81.3. Utakwenda kukagua, kuweka jiwe la msingi, kutembelea na kuzindua miradi 8 yenye thamani ya bilioni 28.1. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Halima Bulembo, mkuu wetu wa wilaya ya Kigamboni, pamoja na viongozi wote ulioambatana nao na wananchi na wataalamu wote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi tunakuja na Mwenge wa Uhuru kuja kukimbiza ndani ya wilaya ambayo wewe unaiongoza. Hatuna mashaka na Kigamboni, mtakuwa mmejipanga vizuri. Lakini asubuhi hii naomba tuweke mambo machache ya msingi ambayo yatatusaidia kuifanya kazi hii iwe nyepesi kwenu, lakini pia iwe nyepesi kwetu, na tuweze kufanikisha jukumu hili kwa salama na amani. Kwanza kabisa, tungetamani kupata taarifa zote za miradi kwenye magari ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa pamoja na magari ya wakufunzi asubuhi hii tunapoanza kazi hii. Lakini pia taarifa hizo tuzikute katika maeneo yote ya miradi ambayo itapitiwa na Mwenge wa Uhuru kwa ukamilifu wake. Tukute pia kwenye maeneo ya miradi nyaraka zote ambazo zinaonyesha na kuthibitisha utaratibu pamoja na matumizi ya fedha ambazo zimekwenda kutekeleza miradi hiyo. Tukute kule site. Tukute nakala halisi kwa maana original documents, lakini pia tukute nakala zilizodurufiwa kwa maana ya copies. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia tuwakute wataalamu wote wenye maelezo ya kina lakini maelezo sahihi kuhusu miradi hiyo. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itakapohitajika kupima ubora, viwango au namna yoyote ile kwenye miradi hiyo, tunatamani tukute vifaa wezeshi vya kupimia ubora wa miradi hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi hatuna wasiwasi, tunajua mko vizuri. Lakini naomba niwaambie, hizi zinaitwa mbio za Mwenge wa Uhuru, sio matembezi. Mbio za Mwenge wa Uhuru. Na tupo na vijana imara, mahiri sana, wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, wakimbiza Mwenge wa Uhuru kimkoa, lakini pia tunacho kikosi kizuri sana cha jeshi la polisi cha Field Force. Wana nguvu ya kutosha, tutakimbia pamoja. Kwa hiyo tunatamani tukimbie wote pamoja. Watu watapanda kwenye magari baada ya Mwenge wa Uhuru kuwa juu ya gari. Lakini ukiwa uko chini tunakimbia, tutatamani tukimbie wote kwa pamoja. Tumefanya kazi hiyo vizuri sana Temeke, na tuna imani hata Kigamboni tutaifanya hivyo vizuri. Na kwa hamasa ambayo tumeiona hapa, mambo yatakuwa mazuri. Mwenge wa Uhuru oye! Hodi. Maelezo mazuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuja kuangalia barabara hii ambayo itawasaidia wakazi na wananchi wa eneo hili kwenye usafiri na usafirishaji na kuendelea kuchochea shughuli za maendeleo na shughuli za kiuchumi ndani ya eneo letu la Kigamboni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Rais hapa ameleta milioni 864 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu ambao wanakwenda kujenga barabara yenye urefu wa 0.7 kilomita kwa maana ya mita 700. Lakini kipo kipande kingine cha mita 400 ambacho na chenyewe pia kitamaliziwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi na ndio utaratibu wetu, tukifika mahali ambapo mmemtendea haki Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hatuna maneno mengi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeridhika kwamba kazi hii inafanyika vizuri na kwamba utekelezaji wake unaendelea vizuri, lakini pia viwango tumepima wote kwa pamoja vya utekelezaji wa mradi huu na vyenyewe pia vimeturidhisha. Jambo moja la msingi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Rais ameendelea kuelekeza manunuzi ya umma yote kwenye zabuni zake zipitie katika mfumo wa kidijitali wa zabuni. Zamani tulikuwa na TANEPS na sasa hivi tuna mfumo wa NeST, na wenzetu hawa wamepitisha manunuzi haya kwenye mfumo wa NeST kama yalivyo maelekezo ya serikali, ambao mfumo ule unasimamiwa na wenzetu wa Mamlaka ya Udhibiti na Usimamizi wa Manunuzi ya Umma kwa maana ya PPRA. Ni mfumo mzuri ambao umetengenezwa kiasi kwamba hauwezi ukakutana Na mtaalamu, wakati unaomba zabuni, unaomba kupitia kwenye mfumo. Wale wazabuni wote ambao wanaomba zabuni wanaomba kupitia kwenye mfumo. Mfumo wenyewe unachakata baada ya kutuma taarifa zao moja kwa moja, unachagua ni nani mwenye vigezo stahiki, ndio mfumo utakwenda kumchukua moja kwa moja. Na ambaye hana vigezo, mfumo unamtoa moja kwa moja. Umepunguza malalamiko, umepunguza manunguniko, umepunguza wasiwasi wa watu kupendelewa, lakini pia umesaidia sana kudhibiti vitendo vya rushwa kwenye zabuni hizi. Na ndio maelekezo ya serikali. Waheshimiwa wabunge hawa wametunga sheria ya usimamizi wa matumizi ya umma na sasa tunaisimamia na kuitekeleza, na hapa tumeona jambo hilo limefanyika. Kwa pia tumefarijika sana kupitia Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru tumeweka jiwe la msingi katika
Utepe unakatwa, makofi mengi.